Kimm Media.
Sisi wilaya ya Uyui tunajivunia kwa kusema kwamba na sisi tumenufaika na kazi nzuri ulizozifanya. Sisi katika wilaya yetu ya Uyui tumenufaika, umetuletea bilioni 127.8 kwa ajili ya maendeleo mbalimbali. Mama Samia oye! Mama Samia! Mheshimiwa mgombea, fedha hizi ulizotuletea katika kipindi chako cha uongozi wa miaka 4 kimetusaidia sana kuchambua na kutatua matatizo mbalimbali ya kwenye wilaya yetu. Katika jimbo letu la Uyui tulikuwa tuna shida kubwa sana ya maji. Umetusaidia, umetuletea mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka sasa hivi jimbo la Uyui tayari kata zifuatazo zinanufaika na mradi huo kuanzia Isikizya, Magiri, Msimbo, Ilolangulu inafuata, Mabamba inakuja, Ndono mpaka Ukuluma. Mheshimiwa, umetusaidia sana. Tulikuwa tunaomba na tulikuwa tuna changamoto ya madarasa ya shule. Umetusaidia, umetujengea madarasa mapya katika shule za sekondari na msingi. Lakini ukaona kwamba hiyo haitoshi, ukaenda mbali zaidi, ukatuongezea na madarasa ya chekechea. Leo watoto wenye umri wa miaka 3 wanaenda kusoma kwa sababu Mheshimiwa mgombea umetumia sayansi kubwa sana kuwatanguliza watoto wadogo kuchangamka shuleni. Lakini pia Mheshimiwa mgombea, tulikuwa tunalalamika sana kuhusiana na umeme. Ukasema kwamba hilo sio tatizo na ukatusaidia. Leo jimbo la Uyui vijiji vyote vina umeme. Lakini hukuishia hapo, ukasema kwa sababu unawapenda sana wananchi wako, basi umeme huu utaendelea kuusambaza mpaka kwenye vitongoji. Tunakushukuru sana mama, kero zetu nyingi umetutatulia. Hakika tulipokuwa tunalalamika kuhusu wakulima wetu, wewe Mama Samia Suluhu ukasema Suluhu anajibu la kila tatizo, ukatuletea mbolea ya ruzuku. Umetufanyia mengi mama, tunakushukuru na tunakuahidi Tabora ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, lakini Uyui ni ngome ndani ya ngome ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuhakikishia ushindi wa kishindo. Oktoba 29 itakapofika, tutajitokeza kwa wingi, tutaenda kupiga kura. Kura zote zitamiminika kwako, zitamiminika kwa wabunge wote wawili na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa mgombea, kila pale panapokuwa na maendeleo na changamoto hazikosekani. Ikikufaa, ikikupendeza, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, tunaomba baada ya kushika ofisi yako uendelee kututazama na jicho lako la huruma. Tuna shida ya barabara ambazo ukitusaidia zikienda kwenye kiwango cha, zikienda TANROADS baadaye zikaenda kiwango cha lami, tutakusaidia, tutakushukuru sana. Tuna barabara ya kutoka Tabora, Mambali, Bukumbi, Shitage mpaka Kahama. Tuna barabara ya Tabora, Ibini, Usagari mpaka Ulyankulu. Tuna barabara ya Ndoma, Ufuluma mpaka Makazi. Mheshimiwa, ukitusaidia tutakushukuru sana. Lakini pia mheshimiwa, kama inakufaa, kama inakupendeza, basi mbele ya safari chonde chonde tunakuomba halmashauri mpya katika hii wilaya. Kwa haya machache mheshimiwa, nakuahidi tarehe 29 Oktoba wote tutajitokeza kwa wingi. Tumejipanga sisi wilaya ya Uyui tunataka tuongoze katika kupata kura zako, lakini kwa wananchi naomba tarehe 29 wote tujitokeze tukampigie kura zetu zote Mama Samia. Lakini pia tuwapigie kura ndugu yangu Juma Kawamba, jimbo la Igalula. Lakini pia naomba na mimi mnipigie kura.
Na pia nawaomba madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi waongoze kwa kishindo.
Na tunakuahidi tutapigana usiku na mchana, jua liwake, mvua inyeshe, tutahakikisha tunakutafutia kura zako nyumba kwa nyumba.
Kwa upande wa sekta ya elimu, ndugu wananchi, tumeongeza shule za sekondari 7 kutoka 27 na sasa ziko 34, na idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 12,000 hadi 17,500. Vile vile tumeongeza shule za msingi 28 kutoka 154 hadi sasa 182. Lakini pamoja na yote hayo, tumeendelea na sera yetu ya elimu bila malipo toka darasa la kwanza hadi kidato cha 6. Lakini mbunge Shaffin amesema hapa tumejenga madarasa ya chekechea. Hii ni programu maalumu ya mwendelezo wa watoto mapema, wanaita early child development. Tunaweka madarasa haya kwa sababu mama zao na baba zao watoto hawa hawakuanza mapema. Walianza kwanza kwenye ng'ombe, wakaenda kwenye shamba, wakaenda kwenye nini huko. Sasa tumeanzisha programu mpya ya kumwezesha mtoto aanze mapema, na ndio maana mashule mapya tunayoyajenga, tunajenga madarasa hayo ili watakaobahatika waingie na waanze kukuza akili zao mapema. Kwa tutaendelea pia na ratiba hiyo. Lakini jengine, tumekwenda na programu za kuchochea uzalishaji katika sekta ya kilimo na mifugo. Tumejenga skimu za umwagiliaji kiwemo za Goweko na Ulianyama na kuendelea kutoa ruzuku ya mbolea, mbegu, lakini pia dawa za chanjo kwa wafugaji. Lakini tunapoendelea mbele, tutaendelea na ujenzi wa majosho na mabwawa kwa ajili ya mifugo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya maji tumejitahidi. Tulikuwa na miradi 15 ndani ya wilaya hii ambayo imeongeza upatikanaji wa maji hadi asilimia 67, lakini tunaelewa vyema bado kuna maeneo ambayo hayajapata maji. Lakini kupitia mradi wa Ziwa Victoria ambao sasa tunaufanyia kazi, tutajenga tanki moja kubwa la lita milioni 1 katika kata ya Ilolangulu. Katika kata ya Ilolangulu ili kuhudumia wananchi wa Ilolangulu wenyewe pamoja na kata za Kalola, Isila, Ndono na Mabama. Wote watakwenda kufaidika na maji hayo. Lakini vile vile ipo miradi ya maji kule Kigwa, Kizengi na bwawa la Igombe ambayo imefikia hatua mbalimbali za utekelezaji wake. Ahadi yangu kwenu ni kuimaliza miradi hiyo na wananchi wa maeneo hayo waweze kupata maji safi na salama. Wakati ule mwaka 22 nilipokuwa hapa, mlinieleza pia kuhusu uhitaji wa daraja la Mto Loya. Sasa nataka niwajulishe kwamba tumekamilisha usanifu, michoro na gharama na kila kitu ya daraja lile, na tumeshatenga fedha ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunatafuta mkandarasi ili daraja lianze kujengwa. Tutakapojenga tutasaidia wananchi kuweza kuvuka kwa raha wakati wa masika ili safari zao zisiwe na shida.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.